Wanyonire.
Habari boss.
Ah, ni msichana eh? Ni mzuri sana.
Nzuri.
Eh.
Sasa zikae vizuri. Very nice.
Hey, kasichana.
Yes madam.
Kwani ni saa ngapi saa hii?
Ah, ni saa 11.
Na ushamaliza kazi?
Ni kazi nilileta huku, lazima nifanye kazi. Si unaona venye niko safi?
Hii, na ulisema kwenu ni wapi?
Sasa nataka huko Nyahururu.
Huko Nyahururu nasikiaga kuna mahuroroka.
Huko ndo nimetoka.
Nyahururu wapi? Kwa town ama?
Hapana, uko ndani kabisa.
Hii kasichana, hii ni kazi ni mzuri kabisa.
Asante madam.
Eh? Hii sasa unajua nilikuwa ni sawa usijali hata siku. Unajua nilikuwa nimeemploy kama mama kingine kanaitwa mama wa boy.
Eh. Ah, mi siwezi kusumbua madam.
Kalinisumbua. Hako kalinisumbua.
Eh.
Na kengine kalikuja ati kanaitwa nani?
Eh.
Ushaisikia nani?
Nani?
Anaitwa nani?
Eh.
Ni Kisugu. Na huko Nyahururu walisema wasichana wakati wanaamka asubuhi kujipaka waja.
Ah, hapana, ni ile tu niliamka nikajipodoa kidogo nikuje nifanye kazi nikiwa ninakaa vizuri.
Oh, Nyahururu walisema lazima wasichana wakati kwanza wanajipodoa.
Ah, hapana, ni mimi tu. Eh, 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 eh.
Ah, okay. Si unisaidie basi mna maji basi.
Sawa, asante madam.
Mm. Umeamka.
Eh, yeah.
After umerudi asubuhi kidhani sija kuona ukirudi.
Ah, hiyo si nilikuwa nimetoka kabla unione nilikuwa nimetoka kidogo.
Si umeingia tu saa hii.
No, nilikuwa nimetoka kidogo kuangalia. Nimesikia kama
Ulikuwa umeenda kuangalia nini?
si unajua hiyo compound ni kuzurura kwa nyumba. Mimi ni mzee wa nyumba. Otherwise asubuhi ni mzuri.
Mzuri, sina mambo.
Yes.
Madam.
Aya, asanti.
Ndio hiyo. Eh, nikuletea chai boss.
Unaweza
Yeah, sure, sure, sure.
Sawa.
Yeah.
Eh,
So ndio imeingia eh.
Mm.
Yes.
Mm. Sasa uko na mpango gani kuhusu buchari yako?
Abucha ni kidogo si ilisumbua kidogo nikasema wacha tungojee kidogo kwanza.
Ilisumbua kidogo kumaanisha
Watu hawakuli nyama kabisa.
watu wakuli nyama, kwani watu wamekuwa
Ndio nimeshangaa.
vegetarian.
Hii mambo ya nutritionist watatuonyesha mambo.
Walisema
Si ndio wana advise watu sijui take meat once a week. What is that? Na sisi wenye tunauza hiyo nyama. It is very concerning.
umejaribu white meat, umejaribu white meat.
White meat kidogo. Unajua pia white meat ni kitu ambayo iko kwa mpango, lakini nilikuwa nashughulika na red meat hapo, kambuzi, kang'ombe. Sasa kama ingine ikaharibika, ingine nikaambia watu wa kazi kuleni hiyo.
Mm.
Sababu I am also very yeah.
Mm.
Thank you, thank you.
karibu.
Aya, asanti.
Haya.
Mm.
Na hii ameweka nini? Ni mzuri. Perfect. Very, very nice. Eh? Imebaki ingine hapo.
Iko boss.
Very nice. Eh. Msichana mzuri huyu.
Mm?
Ni kachai mzuri sana hii.
No. Kwani ile ingine yenye napikaga iko chai?
Sijasema hivyo.
Mm.
Nimesema hii ni mzuri. I'm not discrediting yours, but
Oh. Okay, anyway mimi wewe baki, unajua umesema kama kazi yako iliporomoka, yangu bado haijaporomoka.
yes. Yes.
Acha nichukue kimoto niende kazi.
Okay, very nice, very nice.
Mm.
Very nice.
Haya, mimi nimeenda kazi, nimeenda kufukua kwa sababu kuna kitu nataka kwenda kufanya.
Umeenda? Okay. Hiyo ni sawa hiyo.
Nataka niende, utakinipitia jioni ukitaka, lakini si lazima.
Hiyo.
Si lazima unipitie, ukitaka unaweza nipitia.
Mhm. No, no, nitakupitia.
Nani na text?
Mambo ni mambo kidogo ya online. Nimeanza hii kitu inasikia forex.
Mm.
Ndio naangalia angalia hapa.
Haya, mimi nimekielekea kazi.
Okay.
Nyinyi bakini huko, huko na msichana mpange.
Ni sawa sawa.
Kama kuna kitu hakuna, si uko na pesa, unaweza mpatia.
Ni sawa sawa. Okay.
Mm.
Mama ametoka kidogo.
Oh, sawa. Kuna kitu nataka.
Ati umesema nyumbani ni wapi?
Uko Nyahururu.
Ah, Nyahururu naijua sana. Nyahururu ni mahali najua sana.
Eh, eh,
Na usi Kuwe ati mambo isikuwe nini sana. Si ni watu tunaweza ongea tusikizane kidogo, unajua?
Ni sawa.
Tufanye kazi. Alafu unajua saa zingine naweza kuwa siko niko, naweza taka hata namba ya simu, nikitaka kuongea na kuongelesha tu nichukue namba eh. Hii haina shida hii.
Haina shida.
Yeah, nice. Ndio unajiwekea hapa sasa. Nice.
Nimesahau na funguo za kazi. Umenionea? Kasichana?
Madam.
Umenionea funguo za kazi?
Ah, ziko hapo juu ya meza.
Ni nini unaficha?
Ah.
Kikombe ya maji, nipatie hiyo kikombe. Yes.
Kwani siku hizi ulianza kukuja jikoni?
Ah, ni ndio hajui vitu mahali ziko. Anyway, fanya kazi yako eh.
Alikuwa ananionyesha mahali vitu ziko.
Sawa.
Sawa sawa boss.
Sawa sawa.
Na kwani umekibeba kikombe?
Sawa sawa.
Funguo za kazi umenionea, nimejipata pale chini bila funguo.
Ah, hizo sijaona.
Oh, ndio hizi.
Oh, okay.
Nimeziona.
Okay.
Oh, sawa madam.
Haya, tutakionana, utaniletea lunch.
Hii sawa sawa.
Haya.
Akafugi uko sawa?
Kabisa.
Na kikombe. Oh, nini?
Kombe kupoesha kidogo eh.
Haya, mimi nimeenda.
Haya. Hii.
Sasa nimeenda, nifungue nilikuwa tu nimesahau.
Sawa sawa. Hii.
Niangalilie huyo msichana.
Najua kazi yake. Hakuna hata haja nishinde nikisumbuana na yeye. Yes, hata na I will go to my room and rest kidogo eh. Leta kasimu, leta kasimu.
Nimeweka.
Nimeweka hii, nitakuongelesha.
Sawa.
Acha ni text kidogo hapa.
Wakafugi.
Ni ma
Ni kwani ni nini hiyo si share the joke?
ni ile kamambo nilikueleza.
Kwa gani?
Kale ka mambo trading kidogo, ni mambo ya mambo ya online.
Trading. Forex na I doubt iko na pesa.
Mimi ni mimi ni
I doubt hiyo forex. Hebu nione basi. Unajua nilikuwa nimeingia hizo class za forex.
oh, ai kidogo hey, wacha wacha wacha, utaona matunda.
Leta nione
Hii utaona matunda. You will see the result.
matunda gani kama matunda gani na kama biashara uliangusha ya nyama.
Hii online si ya Gucci.
Hebu nione.
Na
Najua kutengeneza. Najua kuwekelea bet. Wakafugi, silete nikuonyeshe.
hapana, acha hata tuseme ni mambo ambayo unajifunza pia.
Oh.
Yes.
Msichana amemaliza kupika?
I'm not sure. Si ni mambo sishughuliki nayo hayo tena.
Oh, sawa, acha nimwangalie.
Okay.
Kasichana,
Yes.
ni kupika utapika ama ni simu utabofya?
Napika madam. Napika madam.
Kwani utapika saa ngapi kasichana?
Ah, natayarishia boss chai alafu nianze kupika.
Na si nimeondoa chai ingine hajamaliza, kwani anakunywa chai gani? Akapa kasichana huku kwangu kama ni utachoose kama ni simu ama ni kazi.
Sawa madam.
Kama sasa unamtayarishia chai ingine na hajamaliza hii.
Na aliniambia nimtayarishie chai nimpelekee.
Ah. Sasa unapika nini leo tunakula?
Anataka ugali na omena.
Haya basi wewe kuwa basi ukitayarisha basi. Ama basi ndo maliza.
Ah, madam, nitamaliza, nitamaliza. Eh.
Ya, sawa. Kaka hui, utaoga.
Eh, eh,
Utaoga saa hii.
maji ni nioge saa hii ama?
Na
Ah, unaweza oga baadaye.
Wacha kwanza ni kule hiyo ugali omena kidogo, alafu vile amesema ni taoga.
kwani maji anakutayarishia maji si ni chawa?
Ni msichana anapanga kazi vizuri sana. I say.
Amekupangia kazi.
Very nice. Angalia hiyo nyumba. Clean ile, you know.
So hutaenda kuoga saa hii na ni shawa. Sasa kwani maji kwani yeye ndiye electricity?
Wacha wacha nikule kwanza vile amesema ame isikuwe baridi. Sipendi kuomba chakula.
Yes.
Si basi nikutengeneze chai kabla nini?
Ah, chai.
Nikutengeneze chai kabla basi amalize kupika omena.
Hebu leta nisikie. Ni sawa, leta ni. Although anyway.
Nataka nipike chai kabla, si basi ukipike bio.
Sawa.
Mtu anaoshaga vyombo inaitagwa cleaning after yourself.
Sawa.
Inaitagwa you clean after yourself.
Mm.
Si ati unawacha vyombo zikae sana.
Sawa madam, nitaosha nikimaliza kupika.
Ah, sawa.
Eh.
Sawa. Na hiyo simu si tuliongea mambo yake.
Eh.
Acha kumwaga kabla omena iive.
Asante, asante.
Kwani ni nini mbaya na chai?
Kuna something missing, eh? I don't know, but iko sawa. Kuna kitu msichana kitu, Kuna kitu anaweka inakuwa mzuri. Sijui kama hiyo ya hujaweka.
Oh, so ungetaka msichana yeye akupikie chai?
No, with all due respect, yeah, but ni sawa nitakunywa hii. But kuna kitu anaweka. Very good girl. Kazi, lakini kikazi. But anyway,
Haya. Sawa.
hiyo wacha nitamaliza baadaye.
Si basi ukioge kama ukunywi chai.
No, si tume agree kwanza kitu kikuja kukula ndio taweza kufanya nini? Nitaweza kuoga. Otherwise siku nayo imekuwa mzuri.
Siku imekuwa mzuri.
Okay. Ah, inafaa hivyo. Sasa sisi tumeshinda I mean nimeshinda vizuri. I do not know about her, but mimi nimeshinda vizuri. Yes, na kijana leo hajakuja bado. Hujamuona leo?
Walienda kila trip.
Ah, okay. Ah, okay. Sawa sawa, hata kuna kelele mingi sana hapa kwa nyumba hivi. Ikiwa hayuko it is busy. Tukiwa tu wawili. I mean nikiwa tu peke yangu hapa inakuwa mzuri.
Oh, sawa sawa.
Yes. Eh? Ni TV kidogo tu hapo eh.
Ya, kuna mambo ambayo naangalia. Ni enjoy naangalia ni sini mambo. Nangoja msichana amalize kupika.
Busiragadi. Hata kuna kitu nataka kuambia. I think it's time.
Time ya nini?
Hiyo mambo ya naona kama Mungu amejibu maombi. Nimepata ule mtu nimekuwa nikitafuta. Yes.
Hi?
So yes. Yeah, it is final.
Umekuwa ukitafuta mtu
Yes, nimekuwa nilikuwa nasikia bado mambo kidogo, kuna vile unanishautia, kuna vile unaonyeshana ni kama I am not man enough. So
na kushautia mimi.
you are shouting right now.
Na kushautia. Na si nilikusaidia hata kuweka hadi biashara.
Yes,
Hiyo pesa ilikuwa ya gubasho ya nani uliweka biashara yako ya nyama?
test kidogo. Wow.
Mhm.
You,
Kasichana. Ulikuwa umekuja ku overturn the sufuria ama ku overturn the marriage?
it is not about her. Ask me your question.
Ah,
Hata
Talk to me.
ilifanyika tu.
No, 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 talk, no, no, talk to me, talk to me.
Ah, sawa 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 sawa. Sawa babe.
Wakafugi. So umeamua kutupa ndoa yetu ya miaka
Sawa sawa. Eh?
hata sina kitu cha kukwambia.
So, wewe mambo yako imenikataa kidogo, so nikuachie hii mambo yako mimi. I believe we should be going. And
Eh.
Mimi nitoke. Are you forgetting uko kwa nani?
then we should be the one. Hakuna shida. Sisi tutaondoka tu.
Anaitwa nani kwanza jina yake?
Anaitwa Kafugi.
Oh, Wakafugi. Asante kwa kunihost. Nimepata mpenzi wa maisha yangu. Sasa wacha niendeleze kutoka hapa. Ah, nakupenda.
Yes.
Nikwende.
Kasichana amekwambia mimi nampeaka pesa ama bado hiyo kitu haijakwambia?
Hiyo ni mambo watu ushughulike.
Ah, kuna pesa. Si kuna pesa babe.
Pesa niko nayo.
Si uko nayo?
Mimi nataka kupatiwa pesa na mtu bibi.
Ah, twende basi.
Cha tuende mahali. Hili hata hii kukuja.
Hata nimechoka na huko, hebu twende.
Aliniforce niwe nakaa na yeye hapa.
Ah, twende.
I,
Amenichosha, amenifanyisha kazi huku kama nini.
I own a house, thank you.
Huh, wenyewe chura akivukishwa mto anasemaga ni yeye alijivusha. Yaani nimchukue bila chochote nimsaidie. Sasa amemea hadi na bado wanaenda wakinipigia, wananipigia mimi, hakuna kitu naweza wasaidia nayo, nothing I can give them. Na basi ataniona ati akikuja huku, nitamuona akikuja kunitafuta huku.